Kwa huu uzoefu wa miaka karibu 30 nikishiriki kwenye vita na mapambano, na mengi nimeshinda. Nakumbuka sijawahi kushindwa kama sikosei. Sina bato nilipigana kwenye ulimwengu wa roho, iwe ya kumwombea mtu, iwe ya kulibeba kanisa letu, ila Sauti ya Shangwe zuri ambalo ninakuabudu mimi, ama iwe ya kulibeba taifa letu ambayo mnaona bendera hii ni ya Tanzania, kwamba nilipoingilia vita ile nikashindwa, sijawahi. Kwa hiyo sina rekodi ya pambano ambalo nilishindwa. Nina rekodi nyingi za kukamatwa na kupelekwa polisi alafu nikashinda hata bila kufanya chochote. Nina rekodi za watu waliokuja kwangu na matusi alafu akaomba msamaha. Kwa hiyo ni kama ka rekodi ninako, si ndio hivyo? Nakumbuka rekodi moja ambayo mke wangu hata isahau ni moja tuliwahi kushtakiwa kwamba tunapiga kelele, sikumbuki. Tukaenda mahakamani pale, tukiwa pale hakimu akawa anasema, sema kwa jina la Yesu aliyetushtaki asambaratike. Yaani badala tuombe sisi, alikuwa eti Mama Peli alikuwa anasema panga tarehe mchungaji, unataka uje tarehe ngapi? I remember that battle. Kuna vita nyingine iliwahi kutokea, nikampa dereva mmoja, fundi fulani atengeneze gari yangu, akaniibia. Alafu akanipeleka mahakamani. Nilipofika mahakamani, hakimu akawa upande wangu. Alafu akaniomba msamaha muhusika. Kwa hiyo nina vita baadhi nimeziona. Nakumbuka niliwahi kuingia vita kati yangu na watu fulani ambayo nitawataja kwa kadri naendelea kufundisha somo. Lakini pia nimepata neema ya kushiriki vita katika ulimwengu wa roho ambayo in fact ilisimamisha madhabahu hii ya Sauti ya Shangwe. Na yenyewe vita ile ilikuwa ni vita kati ya Sauti ya Shangwe na madhabahu za mizimu ya Miembe Saba, ambako waganga walijikusanya wakaja. Lakini pia nilipata kushinda vita ya ajali moja ambayo ilikuwa iwe vijana wangu watano, yani wachungaji watano, Moze, Edo mdogo, Edo mkubwa, Bariki na Makoka, watano kwenye gari moja. Nikafanikiwa kuitegua na wote wakabaki salama, na hata gari iliyohusika kwenye ajali ile pale mnaiona ilikuwa ni kama mpya. Kwa hiyo I have some records of the battle. Na niliwahi shinda vita moja hapa ya mtu alileta sumu akanipa kwenye chakula, alafu nikaambiwa hiyo ni sumu, tema, nilibabuka midomo, alafu yule mtu akaja kuniomba msamaha. Lakini pia niliwahi kushinda vita moja hivi ambayo hiyo vita ilikuwa ya mdada, nadhani mnaifahamu, ni maarufu hapa. Kabla sijaoa nimeanza huduma, alikuja mdada mzuri sana anaitwa Janet. Akaniachia gari yake, nadhani kina mama nani wanajua. Basi sasa yule dada akanialika, akaniambia baba umechoka sana, nenda hoteli pumzika. Akanilipia lodge, nikaenda kulala. Wakati niko kule nimelala, akaja kama saa 2, amevaa chupi kabisa, yani chupi kabisa, saa 2 usiku akaja. Na nilikuwa nimefanya deliverance kubwa sana. Kwa hiyo alipofika yule dada, kilichotokea ni cha ajabu sana, akawa ananigusagusa mabega. Sasa kwa sababu mimi ni mwanamume rijali, mimi sio Anisi mnayenitazama. Wanaoamini mimi ni Anisi mikono juu. Wanaoamini mimi ni Anisi mikono juu. Wanaoamini mimi rijali mikono juu. Wa kwanza nyoshe Mama Peri kwa sababu muziki anaujua. Mama Peri nyosha yule pale. Amen. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo nikiwa kule room yule dada akaingia. Naomba mpiga kinanda akae hapa, tutaimba baadaye kidogo. Yule dada akaingia chumbani. Alivyoingia chumbani, ningeomba mpiga kinanda akae hapa na praise waje hapa, wale wanaoimbaga na mimi, na mpiga ngoma awepo pia. Ya, ibada imeanza. Hii inaitwa vita ya rohoni. Yule dada alivyoingia mle ndani, mzuri, ana difu ya kutosheleza. Sema difu. Natamani muitikie neno difu. Sasa wakati yule dada ameingia mle chumbani, akawa ananishikashika. Alafu Mungu alikuwa amemjalia amefuga vikucha fulani hivi vimebakia. Kwa hiyo akipitisha hivi kwenye mabega, kuna umeme fulani ulikuwa unajitokeza, sijui ulikuwa unatoka mtaa gani. Roho Mtakatifu aliondokaga, asema amen.
Aliondoka. Sasa wakati nimejiandaa kabisa na mimi niitikie mapigo ya zile kucha, angalau niguse kwenye zile difu hapa katikati hapa hapa. Akaniacha akaenda bafuni na taulo, akavua akabaki alivyozaliwa. Nikiwa mchungaji, hiyo sikwambii kwamba nikiwa mshirika, yaani nimeshakuwa mchungaji na kanisa hili la Sauti ya Shangwe. Na ndio maana wanaambia hata wachungaji wanakamatwa. Tutasoma huko mbele mtaelewa ninachokifundisha, na watumishi wa Mungu mtaona wapi wanapokamatwaga. Kwa hiyo akaenda kule bafuni, yule dada anaitwa Janet, alivyoenda kule bafuni akarudi kitandani. Sasa kumbuka mimi ameniacha ameenda kuoga, tayari mbingu na dunia zimeshaachana. Nimeshalia ile Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Hapo nimeachwa mwenyewe, hakuna Mungu hapo, hakuna neno la Mungu, limeisha. Kumbukumbu nazo zikumbuka zilizokuwepo ilikuwa ni mdada yule ni mzuri. Mke wangu huyu hapa anajua, amepata hiyo story sana. Sasa kufumba na kufumbua, akatoka bafuni amejifunga ile taulo. Na kwa sababu yeye alikuwa amejazia hapa katikati hapa, taulo haijai pale pote. Yaani ile taulo amefunga tu hapa, hapa chini imechanua kidogo hivi. Kama unavyoona hizi mic zimeachana kidogo. Akaja kukaa kwenye kitanda nilikokuwa nimekaa, alete ulimi kwenye midomo hii inayohubiri Injili, yaani hii hapa. Sasa kwa sababu mimi na mwanya nilikuwa nimejiandaa vizuri kupokea ule ulimi. Sijui kama unaona ile attention ya kumpokea anavyoleta mdomo, si unajua eh? Au hamuoni, mnajifanya hamuoni. Acha uoni, mnaona. Pastor Ray uoni? Eti uoni? Amuoni? Eti dada uoni? Benadeta uoni ilivyokuwa? Kwa hiyo akaja analeta ulimi na macho yangu kabisa nimeshayaandaa kuyafumba, mimi nipokee nini? Kule uso wangu ulibadilishwa, ikaletwa picha ya yule dada nimuone sasa anafananaje. Ule ulimi na wakenge vilikuwa vinafanana. Uso wake umekaa kama kabibi, yani umekunjamana, utazani kuna madude yanatonyatonya, yale mate yanatonyatonya yaingie kwenye mdomo. Na ndio maana mimi kumpiga mtu denda, hata mke wangu huyu mpaka nimpige denda, tulikaa mwaka mzima na miezi 8 sijui 10. Eti mke wangu nilikupiga denda mara ya mwisho lini? Siku zile mwanzo mwanzo nilikupigaga denda kweli hivi hivi hivi. Ah, wapi? Kwa sielewi. Hiyo ilikuwa mtihani kuruhusu ulimi wangu hivi. Yule dada yani dakika 3 zilikuwa nyingi, chumba kilijawa na mabawa. Dakika 3 hazikufika, hata sekunde hazikufika. Kwa yule dada akageuka akawa gubibi, mbibi kabisa, mbibi. Na ngozi imekunjamana ya mbibi kabisa. Niwaambie, malaika wakajaa mle ndani. Yule dada alikuwa anajibamiza kwenye ukuta, anakwenda anajigonga huku, anajigonga huku, umeniona, umeniona. Yani kusema ukweli, switch ya gari niliisahau. Hata nilivyovaa sikumbuki, yani hata sijui nilivaaje. Nilikimbia nikamwacha mle chumbani. Piga mahesabu kutoka kule bondeni pale kwa Kuhani Musa kule chini kule kunaitwa Tumboni, Temboni kule kuna gesi moja hapa na kuna ghorofa zimejengwa inaitwa Plaza pale. Kuna lodge kule. Nilitoka kule kwa miguu, nilikuja kukumbuka nikiwa nikomfika kwa Msisi pale, panaitwa kwa Msisi, kwa nani pale? Kwa Msuguli. Ndo akili inanikumbusha kupanda nini? Gari. Nilifika kanisani nikalala madhabahuni, kanisa lile la kwanza. Nikalala pale madhabahuni. Nilipolala madhabahuni ndo sauti inaniambia uko salama. Nilikimbia nikamuita Mama Gudi na Mama Jide, nikamwambia, niliwasimulia ukweli wote. Mama Gudi huyu na Mama Jide. Mama Gudi akaniwekea mkono, mshirika wangu hapo, Mama Gudi huyu hapa, moyo wa kanisa huyu. Akaniombea, wakanipiga fire hapo. Amani ikafanyaje? Nikawa nimeshinda ile ngoma. Sasa leo ninakuja kwenu tujifunze baadhi ya vitu, na nataiomba Tanzania inivumilie tu niongee, alafu kanisa la Tanzania, wafanyabiashara, wachungaji Nitaongea kila kaeneo na mniletee Dark Angels kama unayo, unaweza ukaniletea ije hapa pia. Kwa nitajitahidi kuwasaidia baadhi ya watu mlioko kwenye kupigana vita ya kiroho na wale wote mliopigana vita muda mrefu. Tumeanza series ngumu, itatukosti muda usiopungua wiki mbili. Kwa hiyo nimejaribisha kutangaza CV yangu, si ndio hivyo? How I have won the battle, nimeshinda vita kiwango gani katika ulimwengu wa roho. Sehemu ya vita ambayo mara nyingi inaogopesha ni vita ya Armageddon, vita kubwa kuliko zote katika Biblia, ya kwanza ambayo na itakuwa ni final war. Nimepata neema ya kuisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo, lakini pia nikaja kupata neema ya kuiona lively, yani kuiona hivi kwenye spiritual, na nikapata neema ya kuzisoma batalian zote 888 zitakazohusika. Nikapata neema ya kuhusika kuona namna ya setup na nkifa nitaiacha imebaki muda gani. Kwa hiyo nina experience ambako nitakashare na ninyi watu wote mnaofanya vita ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Ninatamani kusema haya kabla sijaanza, kwa sababu tuko kwenye utangulizi. Leo ni utangulizi na kesho tutaanza. Yako mambo sita ya muhimu sana kuyajua unapotaka kupigana vita. Jambo la kwanza la muhimu sana, na ili lijulikane, jijue uko upande gani wakati wa kupigana vita. Haleluya. Sasa vita ina pande kuu mbili ambazo wapigana vita vya ulimwengu wa roho wanatakiwa kuzijua. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hizi pande kuu ni mbili tu za kwanza ambazo ni fakta ya kwanza kwenye wachungaji, manabii, mitume, walimu, wahubiri na kadhalika na kadhalika. Lakini chote nataka nitaje hizi fakta, pande kuu mbili za vita ambazo ni mbili, ujijue uko upande gani. Kwa sababu bila kujijua uko upande gani unaweza ukajikuta unapigana na upande wako. Haleluya. Wapiganaji wa vita, waombaji wote, intercessors mpo, wale mnaoitwa waombaji, yani wanaokuwa kwenye makundi ya waombaji, mnaoombea taifa, mnaoombea kanisa, mnaoombea biashara na mnaoombea ndoa. Nadhani nitakuwa ni mchungaji wa kwanza leo kwa Tanzania hii kutoa siri hii. Na kama sikosei, mtakao safiri nami wiki nzima, wiki zote mbili, nitawaomba mwende mfananishe na mafundisho mliowahi kupata. Mmenielewa? Muone kama mtakuwa mnaelewa. Sasa hizi pande ziko mbili tu. Ziko mbili. Upande wa kwanza ni wa mshindi na upande wa pili ni wa mshindwa. Ulimwengu wa roho wote, vita yote inayopiganwa inahusisha pande kungapi? Mbili. Kuna upande unaoshinda na upande wa mshindwa, ambao kulingana na maelezo nilionayo ya ulimwengu wa roho kwenye Unwritten Bible, acha hii iliyoandikwa Biblia. Haleluya. Najua ninyi mnasoma hizi, mimi ninazo Biblia machapisho zaidi ya 18, aina zote ninazo na nimepata neema ya kuwa nazo. Naomba kama ikiwezekana mnisaidie zije hapa kama mtaweza leo. Kama mtashindwa leo basi mtazileta kesho kwenye kipindi kama hichi. Kwenye janibu zote 18 za mataifa yote nimepata bahati, nina Biblia zote 12. Ninazo zote 10 na ngapi? Nina Biblia ya kabila la Dani, nina Biblia ya kabila la Yuda, nina Biblia ya kabila la Benjamin, nina Biblia ya kabila la Lawi, nina Biblia zote makabila yote 12. Lakini nimepata neema ya kupata Biblia nyingine ya makabila mawili yaliyoungwa Israeli, iliyoandikwa na Mgilead na iliyoandikwa nina Biblia iliyoandikwa na kabila la Manase na kabila la Ephraim. Kumbuka Ephraim ni wana wa Yusufu na wao. Mmenielewa eh? So nina neema hiyo, nazo ninazo hapa kanisani. Haziko mbali, tunazo hapa Sauti ya Shangwe.
Sasa hizi Biblia zote hizi nimezipitia, nimegundua zote Biblia zote 12 makabila 12, lakini pia nimepata Biblia ya mnaita ya Waafrikanas ambayo ni ya Waafrika, Biblia ya Kiafrika ambayo imetokana na Ethiopia. Sasa hizi Biblia zote mnazoziona nimekuta zote, mbali na kuzisoma zote, nimekuta zote Biblia zote hizi vita inahusisha pande ngapi? Ya aliyeshindwa na aliyeshinda. Japo Biblia moja tu ya kabila la Benjamin inachepuka kidogo, mshindi haimtangazi. Haleluya. Yeah. Hata ukisoma ile maandiko yale ya Syrian ambayo yaliandikwa na Nimrod, sijui mnanielewa, bado mshindi ni yule yule, ana upande wa ushindi. Kwa hiyo leo ziko pande mbili, mzijue. Kama unataka kupigana vita ya ulimwengu wa roho, jijue uko upande gani. Moja ni upande wa Mungu. Sasa nikisema upande wa Mungu una matawi matatu. Haleluya. Kwa wapiganaji wote ambao mnapigana kwenda viwango vikubwa kama nilikofikia, una matawi matatu. Tawi la kwanza linabebwa na Musa. Amen. Tawi la kwanza linabebwa na Musa, sio Adamu. Kwa sababu Adamu alishindwa pambano kama mnakumbuka. Kwa hiyo Adamu katika Biblia yenu yote mnazozisoma zote na hata ukisoma Korani, hatuna mahala ambako Adamu alifanya agano. Si mnajua eh? Kwa hiyo alishindwa pambano, aliishi kwenye paradise, alafu akashindwa pambano kwenye paradise, akajikuta anatupwa nje ya paradise bila kuandaa pambano lake. Sawa eh? Lakini kwenye tawi la Mungu hili kuna tawi la pili. Ukimaliza la Musa, tunakutana na tawi lingine la muhimu sana. Ile linaitwa tawi la manabii na waamuzi. Ndio maana mnaosoma sana mtasikia kuna kitu kinaitwa wazee na manabii, ambako kuna wafalme humo, ambako kuna. Sasa hili tawi limekuwako muda mrefu. Tawi hili linamuunganisha Ibrahim. Haleluya. Tawi hili linamuunganisha Seti mtoto wa Adam, kama mlisoma habari za Seti. Na tawi hili linamuunganisha Nuhu, japo Nuhu katika hili tawi anamegeka kidogo, kwa sababu ndani ya Nuhu kulikuwa na corrupt. Ndani ya Nuhu alivyomaliza kumaliza gharika na kutengeneza safina, alikuja kuasi baadaye. Kwa hiyo hili la Nuhu lina shida kidogo. Sasa tawi la tatu na la mwisho ni la Yesu. Amen. Sasa tawi la Yesu lina udhaifu sehemu ndogo sana. Amen. Tawi la Yesu na tawi la Musa ni kama vinashabihiana, utofauti kwamba Musa amefanikiwa kushinda bato kubwa kuliko ya Yesu. Na ndio maana Musa hakuwahi kuishi kwenye miguu ya Yesu. Amen. Ila Yesu ameishi kwenye msingi wa Musa. Tuko wote. Musa amefanikisha kutengeneza agano kubwa ambalo Yesu amekuja kulifanya. Kwa hiyo Yesu akuja na agano, alifanya amendment ya agano la Musa. Sijui kama mnaelewa. Na ndio maana mtu akizungumza agano jipya haruhusiwi kuzungumza bila kuliattach agano la kale. Sijui kama mnanisikia. Kwa hiyo kuna maisha ya agano la kale yanaendelea kwenye agano jipya. Tuko wote? Yes. Yaani bado hata kama usipozisoma zile kwenye mbao za mawe, bado utazikuta. Kwa hiyo pambano la Mungu linagusa hayo matawi matatu. Sasa ukijiweka upande wa Mungu kwamba mimi niko upande wa Mungu, na upande wa Mungu huu ni lazima ujue uko age gani. Kama uko age ya Musa, unasafiri kama Waislamu pamoja na Wasabato. Amen.
Unasafiri na hao. Ukisafiri na hao ni lazima ujue kuna weakness ya mbao na amri 10, kwa sababu zile mbao za kwanza alizokuwa amezichonga Mungu kwa ajili ya ukamilifu, alichonga mbao yeye, akaandika amri yeye, si mnakumbuka eh? Mbaya zaidi, wakati Musa amemaliza kuzipokea kuzileta, alizivunja, kukalazimika kufanyike partnership. Musa afanye kazi achonge, Mungu aandike. Amri bila kuandikwa na Mungu haziwi na maana, manake upande wa mbingu hautahusika na upande wa dunia hautahusika. Na ndio maana zile amri 10 za Mungu mnazozisoma kwenye kitabu cha Kutoka na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, huwezi kuzitimiza kwa ukamilifu. Kwa nini? Zimehusisha pande ngapi? Mbili. Zimehusisha upande wa dunia ambaye ndo Musa aliyechonga zile mbao, lakini zimehusisha upande wa Mungu aliyeandika amri ngapi? Mnanielewa? Na ndio maana ukimwambia Mungu usiwe mtu, usiwe na miungu mingine ila mimi, hawezi, kwa sababu jina la mababu anatembea nalo. Kila kitambulisho cha kila muumini kina jina la babu yake, si ndio hivyo? Na kwa mfumo wa kutengenezwa kwa mizimu tunasikia, na sio kusikia, ni fact ambayo inajulikana kwenye kitu tunachokiita battalion. Unapopigana vita, kwenye kupigana vita tunaamini mababu wanakwamisha sana upiganaji, kwa sababu wanafanya urafiki na aliyeshindwa. Sasa kwa sababu ya ile weakness, zile amri 10 zimeshindwa kubebeka. Kwa nini? Zina udhaifu wa mwanadamu aliyechonga. Mnanielewa eh? Kama zingebaki zimeandikwa kwenye mawe kama zilivyokuwa zimeshushwa mara ya kwanza, uwezekano wa kuziishi ungekuwepo, kwa sababu tayari zingekuwa perfect. Lakini kwa sababu zimeshirikisha pande mbili, mbingu na dunia, kwa hiyo kuna muda mtazivunja, mtaenda mtatafuta damu, mtasafishwa, mtazivunja. Na ndio maana hata humu kanisani mkitaka kujua nachowaambia, chukua watu watakatifu wafungie kwenye chumba miaka 2, utakuta mle ndani kuna mimba, utakuta kuna viboko. Yani kwa nini? Sio wao. Zile amri zilitolewa kwenye mawe zikaandikwa kwenye mioyo na udhaifu wake. Hapa ndipo Paulo anakuja na majibu, anasema nilitakalo silitendi, natenda nisilo. Kwa hiyo ole wangu mimi kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yangu. Ile sheria iliandikwa ndani. Kwa hiyo na ndio maana mtu akitenda dhambi kanisani huwa hatumfukuzi siku ya kwanza, kwa sababu tunaamini sio yeye ametenda, ni ile iliyoko ndani. Kwa hiyo unapojiweka kwenye mfumo wa kutaka kushinda vita, lazima ujue eneo la kwanza ambalo upande wangu mimi binafsi nilichagua huo, na ndo nikaja kupata maarifa makubwa ambayo nitayawasilisha kwenye somo hili ambalo litakwenda wiki 2. Lakini upande wa pili ni upande ulioshindwa. Huu umekuwa declared kila age. Mmenielewa? Ni upande uliofanikiwa kufanya vita na kushinda kwenye paradise. Amen. Umefanikiwa kuwa na watu wengi tangu enzi ya uwepo mpaka kwenye bustani ya Edeni mpaka kwenye earth. Mmenielewa eh? Yaani shetani, upande wa shetani, ninyi mnamuita shetani, sisi tunamuita muasi. Kwa sababu neno shetani alitoshelezi kudhibitisha ubaya wake. Unaweza ukaitwa shetani lakini ukiwa ni mtakatifu, inawezekana. Sasa uasi ndilo ombwe. Sasa upande wa uasi unaitwa upande ulioshindwa kwa sababu mbili. Amen. Kila zama ulishindwa. Kwenye paradise ulishindwa, ukapata nafasi ya kushinda wakati wa Adamu. Amen. Kama Adamu asingekuwa na pumzi ya upande wa kwanza. Ndio maana nyote mnapoambiwa kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, ninyi mnaamini alifuata mwanadamu.
Hiyo elimu kwa kweli muikatae, na waomba muikatae kabisa. Ukweli kabisa, Yesu akufia hizo nyama zenu, wala akufia mawazo yenu. Yesu alifia hichi hapa nitakachokifanya. Sikiliza. Mmekisikia hicho? Biblia inaeleza kilichotoka mbele za Mungu ni pumzi ya uhai ya nani? Kwa hiyo Mungu hana haja na udongo uliotengenezwa kwa kufinyangwa, kwa sababu udongo ni wa dunia, pumzi ni ya wapi? Kwa hiyo Yesu kilichomleta huku duniani ni kurudisha hii sehemu ya Mungu iliyokuwa imemegeka, kwa sababu alipoimega akaiweka ndani ya Adamu. Na hii ndiyo huwa inapinga falsafa zote zinazosema Mungu hayupo. Why? Huwa inatoka kwenye huu mwili narudi iliko. Na ndio maana hata Darwin alishindwa, wachokonozi wenyewe wameshindwa, na kadhalika na kadhalika. Sasa kwenye ule upande wa kushindwa wa shetani ni upande uliofanikiwa kuwa na wengi tangu katika mbingu. Ndiyo maana ukitangaza vita na upande ule, elewa utakuwa attacked na wengi, kwa sababu washindi wa upande wa washindi huwa ni wachache. Mbingu ilibaki na theluthi moja kabla ya new era ya creation ya malaika wapya. Wengi mnafahamu kwamba mbinguni Mungu aliumba mara hii, lakini ngoja niwaambie ukweli. Creatures wa mbingu, niliwaambia asubuhi, wameumbwa mara mbili kujaza nafasi ya zile theluthi tatu zilizoondoka. Mnanielewa eh? Kwa sababu mbingu haiwezi kubaki na half, inatakiwa ibaki na complete ya ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo walirejeshwa wale wengine wa replaced. Na ndo kisa mnakuta replacement tena kwenye ufalme wa Yesu alipoestablish kwa wale wanafunzi 12 baada ya Yuda kutimiza kilichotendeka. Na ndo maana wengi hamjaelewa kwa nini Yuda alitakiwa kuwemo kwenye kundi la wanafunzi 12. Ni kutimiza king ile iliyofollow mbinguni, kwa sababu Yesu anapotengeneza ufalme mpya huku duniani lazima awepo falling, anatakiwa afanyiwe replacement kama iliyofanyika kule wapi? Mnanisikia? Sasa mtanivumilia kwa sababu ninaamini nawaambia ni vitu ni vigeni kwenu, na sio vigeni tu. Kama hauko lehoni unaweza usielewe. So baada ya anguko la Edeni hakuwahi kushinda popote, ila amewahi kufanikiwa kuteka sana. Nakumbuka mara ya kwanza aliwahi kuliteka sanduku la agano akalipeleka mpaka kwenye kanisa lake la Dagoni, kama mnakumbuka eh? Amefanikiwa kuwabribe wote waliokuwa upande wa Mungu, wengi amewabribe, asilimia kubwa sana amefanikisha hilo jambo. Kama asingekuwa Mungu anakuja kuingilia kati ile bato, wa upande wake wangeishia kwa jamaa. Kweli kabisa, mimi nakwambia, na mnaona ninachowaambia sasa hivi, wale watakaokuwa hai wakati wa mpinga Kristo, acha hizi nyakati tulizonazo hizi ambazo zimetabiriwa na manabii ambazo zinakuwa zinatimia au slowly slowly. Nakwambia mimi naomba Mungu sana niwe nimekufa, kwa sababu ule mtiti ni mwingine na huu udhaifu nilionao huu sina uhakika kama naweza kuhimili ile ngoma. Namuomba Bwana anisaidie niwe nimeshakufa, kwa sababu kishakufa historia ya mapambano imefanyaje? Imefungwa. Sasa una hiki kiko hivi, unapoanza vita tambua uko upande gani, kwa sababu kuna katatizo kamoja ambako kwenye vita wengi hawajakakonsida, hasa makanisa yetu. Ukiwa unapigana vita kwa nyakati yetu, uruhusiwi kuwa upande wa Musa, uruhusiwi kuwa upande wa wazee na manabii. Kosa Ukijiattach kule kidogo, wewe jamaa kukutumia ukidhani kwamba uko naye ni sekunde. Kwa nini? Wengi wa wale aliwahi kuwainduce, yani mbali na kushinda, kuna namna aliwahi kuwaglabu, alafu wakaja kusaidiwa. Amen. Kwa hiyo epuka kuwa upande wao, na ndio maana wapiganaji wote mlioko sasa hivi mnaonisikiliza, ukianza vita na shetani, amen, jitahidi sana ibebe karakta ya Yesu yote. Karakta ya nani? Yaani anayeishi sasa kwenye vita ya ulimwengu wa roho, uruhusiwi kutumia mstari ulioandikwa na Musa kupigana na shetani. Uliwahi tumika na ukaonekana haufai, akalazimika kuja Yesu kubeba karakta yake ili afidi kuwa mpiganaji mkuu. Sijui kama anaeleweka. Mnanielewa wachungaji? Waombaji mnanielewa? Yaani ukijidanganya, ukidanganywa na yeyote kwenye mafundisho yoyote yale kwamba chukua mstari wa Isaya, mimi ni rungu la Bwana, ubebe huo mstari ndani ya masaa matatu unasema mimi ni rungu la Bwana na kusambaratisha na kuponda shetani kichwa, na kuambia kama huna karakta ya Yesu, atakuja na hilo rungu la mstari ukiwa nalo, atakubeba, atakupeleka juu ya kilele, atakuacha huko akupachike ugonjwa na umaskini na ajali, alafu atarudi kuendesha familia yako. Kawaida sana. Ndio maana wapiganaji wa sasa wote, amen, lazima mjue kwamba kama mmechagua kuwa upande wa ushindi, yani wa Yesu, kila siku kuweni hodari katika Bwana, sio katika akili zenu. Yani inawalazimu ninyi mubebe karakta ya Yesu, mpigane kama Yesu. Yani ikimisi karakta moja kwenye zile karakta za Yesu zote kwako, anakubamiza. Amen. Na ndiyo sababu hata kwenye pambano la Ayubu na Shetani alilazimika kwenda kuzungumza na Mungu kwanza. Si kwamba siku ile anakwenda kwa Mungu shetani alikuwa hajawahi kumjaribu Ayubu muda. Maelezo ya kitabu cha Ayubu yanaonyesha kuna namna aliwahi kutriki lakini akashi. Ndio maana maelezo yanasema akuchabule kama usingemwekea mkono. Umenielewa eh? Kwa lugha nyingine, ili Ayubu aendelee kustawi ni lazima uwepo mkono, yani uwepo karakta inayomwezesha Ayubu kufanyaje? Kushinda. Sasa wote mliochagua upande wa Yesu ama upande wa shetani, inawalazimu muvae karakta ya muhusika anayeridi vita kwa sasa. Sasa hili jambo nadhani kwa sababu tuko kwenye utangulizi, ni waombe hasa wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii na waombaji na waabuduji. Tunasema tunaita ile karama ya ile huduma ya waimbaji. Ninawaomba kwa sababu waimbaji ndo hatari kuliko wachungaji, ndo hatari kwenye battlefield, haleluya, kwenye uwanja wa vita ya ulimwengu wa roho. Kiumba anayeogopeka sana, yani tuseme makomando Mmenisikia eh? Waimbaji ni makomando kuliko wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti na mitume. Waimbaji ni makomando kuliko wale. Amen. Sasa na ndio sababu eneo ambalo limekuwa attacked sana ni la waimbaji kuliko la wachungaji. Kwa nini? Shetani anaelewa kwamba kwenye battlefield waimbaji huwa wanachukuliwa kama special force, kama commandos.
Ndio maana mchungaji yeyote anayejua kupigana vita, mwalimu anayejua kupigana vita. Okay, ngoja niwape mfano huu kwa Tanzania. Tanzania mna mtu humu ndani Tanzania mzuri sana, ni mwalimu wa neno la Mungu, anaitwa Mzee Mwakasege kama mnamjua. Hafanyi bila praise and worship. Kwa hiyo kila mkutano ukija wataitwa kina Mwangosi, wataitwa sijui kina nani, na wale wanawekwa kambi maalum ili waimbe kisha aje ahubiri. Lengo ni kuondoa ile, kwa sababu those are commanders. Wale ambao mmeshiriki kwenye ulimwengu wa roho mnafahamu kwa Marine Battalion ya ulimwengu wa roho ya Yesu ni maserafi, si mnajua eh? Wale mlioona vita iliyopiganwa kwenye uwanja wa Musa na mitume na hawa manabii na wafalme, mnafahamu kwamba kundi la wana wa Asaf lilikuwa linaongoza kufanya kazi ya vita, si mnafahamu eh? Amen. Sasa wale wote mnaoingia kwenye battle, haya makundi sita yote ninayowataja, kama ulichagua kuingia upande wa Yesu, namaanisha kipindi hiki cha kwetu sasa, simaanishi cha kina Musa na mitume na wale wazee na manabii. Ukishaingia kwenye kundi letu ili la Agano Jipya, usijaribu kwenda vitani bila karakta ya nani? Amen, ya Yesu. Uwe ni mwimbaji, uwe ni mtume, uwe ni mwalimu, uwe ni mwinjilisti ama ni usijaribu kwenda vitani bila karakta ya nani? Bila tabia ile yote ya Yesu, usijaribu. Kama umechagua upande wa shetani, amen, usijaribu kuingia kwenye vita ya Yesu na Yesu, sawa, kama una karakta ya kutosheleza ya shetani, yani wewe utashindwa alfajiri. Yani kabla hata hawajamaliza chai wewe hau. Ni ndio maana 80% ya mawakala wa ulimwengu wa shetani wameshindwa kwenye pambano asubuhi, kwa sababu wana tendency ya kuenjoy nyimbo zilizoimbwa na waliotokana na nani? Mnaelewa eh? Baa mnazijua. Mliwahi kujiuliza kwa nini baa huwa hazikai muda mrefu halafu zinachuja? Baa ni kundi la shetani linalotumiwa kulaghai watu wa upande wa nani? Ndio maana kuna pombe weini, kuna Sentianas, kuna vodkas and kadhalika na kadhalika. Sasa kinachoziua, mkitaka muue baa zote Tanzania, zote ziishe haraka, tena kwa miezi mitatu tu mumalize zote baa. Ni kadude kadogo tu, kadogo tu. Nenda kila kasino, nenda kila baa, wape nyimbo za waimbaji mnaojua ni waimbaji wa rohoni walioimba nyimbo hizi za Yesu Yesu. Alafu hiyo baa ipige miziki ya Yesu almost mara mbili mbili kwa wiki. Hiyo baa inakopotelea hujui. Kwa nini? Huwa wanajikuta wamezipiga zile nyimbo na wanabeba tabia ya kiyesu Yesu ambayo wao hawatakiwi kuwa nayo kabi. Ndio maana upande wa shetani kushinda ni kugumu. Kwa nini? Unakuta mtu wa kuzimu amemuoa mwanamke mlokole. Mnanielewa eh? Kwa hiyo huyu mlokole akikaza, huyu wa kuzimu anajikuta nguvu zinaisha, anafilisika, anapotea. Ako tutakataja kwenye volume 7 ya somo hili namna mnavyoweza kushinda bila kuongea. Amen. Okay. So lazima myagundue haya makundi mawili mnapopigana vita ya ulimwengu wa roho. Na ndio sababu watu wetu wameingia kwenye vita bila maarifa.
Kanisa limewaingiza watu kwenye vita bila maarifa ya kuambia wanayepigana naye ni mzoe. Jamani, watakatifu mlioko live na ninyi mnaonisikiliza hapa, wangapi mna umri wa shetani hapa? Wangapi mna umri wa mapepo? Acha haya yaliyotoka juzi, kwa sababu kuna chapter mpya ya mapepo yameanza kufanya kazi, yametengenezwa juzi juzi tu, yameanza kwenye mwaka 1900 mpaka sasa. Haya ni mapya hayo na yenyewe. Hata wengi mlioko hapa yanawazidi, mengi yanawazidi. Kwa mfano ya kuanzia mwaka 2025, ya mwaka 80 tu yananizidi kidogo, lakini ya kuanzia mwaka 80 niliozaliwa huu mengi na yazidi umri. Kwa hiyo hata kunitrick ni vigumu. Yako mapepo yaliyotengenezwa kesho kutwa juzi juzi hapa, kunitriki mimi ni kazi ngumu sana. Kwa mfano niliwahi kutengenezwa pepo juzi kati hapa la corona, kunitriki mimi ni kazi ngumu, kwa sababu sinayajua haya ni mapya, yamenikuta, nina uzoefu kuliko. Na ndio maana mnaona lilipotengenezwa la corona kulikuwepo na watu walishaonyeshwa jinsi ya kutengeneza, kunawa, kugusa. Hizi njia mnazoziona zinatolewa na madaktari, hazikutokana na madaktari, zimetoka kwenye ulimwengu wa roho kusave, kuokoa watakaodumu baadaye. Kwa mfano kuna hili pepo linaitwa malaria, sasa hivi lina uwezo wa kuzuilika kabisa, ukaweka neti na usiumwe nini. Haya ni mapepo fulani mnaweza mkayazuia hata ninyi wenyewe mwenyewe tu. Pepo lile la uzinzi ni mapepo ambayo ni ya zamani, lakini sasa yana muda mfupi yanaweza kuzuilika. Kuna mapepo sasa hivi hayafanyi kazi. Kwa mfano pepo la uzinzi, uongo, hayo unaweza ukayaacha tu. Yanawezekana kushindwa kabisa, yanawezekana. Nitawafundisha jinsi ya kuyashinda. Kwa hiyo yako mapepo ambayo hata likiletwa kwenye vita yako wewe, yani wewe mwenyewe unalitandika kofi tu, hata ulisemeshi linaondoka lenyewe, kwa sababu halina mamlaka ile, uwezo wa kukushinda. Sasa kwa sababu shetani ni mzee kuliko ninyi, atahakikisha amewashinda sana. Ndio maana hii series ya wiki mbili nitaifundisha wiki mbili, kwa sababu manabii wengi, wachungaji wengi, walimu wengi, waimbaji wengi wameshindwa kwenye pambano, na wanazidi kujionyesha wamemshinda shetani kwa kauli, ila kiuhalisia wakiwa vyumbani kwao wameketi peke yao, ukiwauliza vizuri, akijitathmini anaona kabisa nilishashindwa. Amen. Msiwakubalie hawa watu mkiwa nao kanisani wamevaa nguo wanacheza miziki. Yaani hawa ni watendakazi wa jamaa muda. Walishindwa muda. Jana nimefuatwa na mwanangu mmoja, sitataja jina lake, ila mliokuwepo mnakumbuka wakati ananipa hiyo story. Nadhani wewe ulikuwepo rafiki yangu. Alinifuata akanifuata pale akanambia, baba, somo ulilofundisha asubuhi na kwenye ibada, yani leo nimegundua mimi sijawahi okoka, nataka niokoke leo. Lakini huyo huyo alikuwa anaongoza sana za worship. Amen. Yani 90% za watu wanaoitwa watumishi wa Mungu leo, nakwambia ukweli, pambano kati yao na shetani walishindwa muda. Nina watu nawajua, wakati nafundisha nikianza sehemu ya kwanza hapa, sio kwenye utangulizi. Sehemu ya kwanza nitawasomea kitu kinachoitwa unapigana na nani? Unapigana. Kwa mfano mtu akija akawaambia wewe na adui anaitwa umaskini, mmeshamalizana? Wewe na yeye nani kashindwa? Nijibuni basi. Wewe shetani huyu aliyetumwa umaskini. Benadeta, mtumishi wa Mungu Benadeta, wewe na shetani kashindwa hapo kwenye kaeneo kanaitwa umaskini, nani kashindwa hapo? Nisaidieni, nani kashindwa? Viko vieneo vingi tu. Amtakopa ninyi, mtakopesha wengi. Wewe na jamaa nani kashinda? Tutazungumza vingi, alafu mtakuja kugundua kwamba okay, hapa wachungaji walitudanganya. Kwa sababu nimeamua kuwafundisha hili jambo, natamani tukubaliane na tuelewane kwamba tupate muda mzuri tusome na tujifunze kwenye Bible. Haleluya.
Sasa wale mliochagua upande wa ushindi, ukishajua hiyo ni factor namba 1. Factor namba 2, haleluya, jua adui unayepigana naye kwa sasa ni yupi? Ni binadamu aliyefundishwa kupigana bila kuwa na shetani? Amen. Kuna watu ni binadamu hawana shetani, ila wameabsorb tabia za shetani, na shetani hajawahi kukaa nao kabisa, ila amewatengeneza miaka mingi alafu akawaacha na tabia zake, ila hayumo ndani yao, hata roho zake hazimo ndani yao. Ni watu kabisa, yani ni watu kabisa. Hata ukianza kumwombea pepo alilipuki wala nini akitokei. Umenielewa? Ila mkimaliza ibada akifika nyumbani na kutukana, ana tabia ya shetani, sio shetani yeye, ila ana tabia, yani ametengenezwa, amekochiwa. Yeah, okay. Mnawafahamu watu walioenda JKT? Wangapi mlienda kwa mujibu wa sheria JKT mlivyomaliza shule? Samahani, naomba niwaulize. Eti wale watu walioenda JKT au mliosoma mgambo, wangapi mmefanya kazi ya mgambo? Mliofanya mgambo, mkafundishwa bunduki, mkafundishwa kila kitu. Simpo eh? Ninyi ni maaskari. Mna jina la kujifunza nini zile bunduki na kujua mbinu za kiaskari, lakini kiukweli ninyi sio nani? Ila ukiwa unatembea una machi, wakipita hivi unaona hizo kamachi kama nani? Una tabia ya kiaskari ila wewe sio nani? Amen. Ni kama hao wachungaji ambao hawana makanisa, wanaozurazura kwenye makanisa ya wenzao, manabii hao, mitume, manabii wanajiita wainjilisti huru, wachungaji huru. Mshawahi kuwaona hao? Wanaitwa wachunga, ila kweli ni wachungaji wale. Wana tabia za kichungaji, wanaweza kufundisha mafundisho ya kichungaji, ila kiukweli ukitafuta uchungaji haupo, kwa sababu mchungaji mpaka awe na froko, awe na eneo la kuchungia. Sijui mmenielewa eh? Ni kama kungwi aliyewahi kuwa kwenye ndoa akaachika, anatambua tabia za wana, ila yeye sio mwana na ndoa hajui, hana. Ila anaweza akamchukua msichana akamwambia, dada, mwanangu, usije ukafanya hili kwenye ndoa, mwanaume anafanyiwaga hichi. Ila ukimletea yeye mwanaume hawezi kuwa naye. Naeleweka kidogo? Sasa kuna binadamu hawana shetani, hawana pepo, hawana nini, ila ni watu kabisa wako huku duniani wameabsorb tabia za shetani. Na ninyi wakitenda yale matendo ya kishetani mnaamini na wao ni mashetani? Hapana, hawa ni watu wenye tabia ya mwilini. Na ndo hapo Paulo anasema ninyi mna tabia ya nini? Ya mwilini. Namba 2, unapokuwa unapigana vita lazima ujue adui unayepigana naye ni pepo au ni binadamu aliyevaliwa pepo. Kwa sababu kuna watu wanakutanishwa na mapepo na mapepo yale yanafanya makazi ndani yao. Kwa hiyo watakuwa wanatumia mapepo kukupiga. Mfano, kanisani kwetu hapa aliwahi kuwepo mtu wa hivyo. Niwatajie jina, hatachukia. Atachukia. Msaidizi wangu mimi hawezi kuchukia kwa sababu ameshanizoea. Alienda kwao kusalimia. Akiwa kule akapitishwa kwenye mti. Waganga wa kienyeji kule na wachawi wanaotakia familia ile mabaya wakamtumia pepo likaabsorb viatu kwanza, likaendelea linajicollect. Matokeo yake siku moja akawa na hasira tu ya kibinadamu, ya hisia za kibinadamu, likajaa. Kwa kila sekunde linamsababishia nini? Hasira. Ukienda kupigana na huyu ukiamini ni tabia yake mbaya, kumbe sio yeye, ila kuna kidude kiko ndani, sijui mnanielewa eh? Kinamfurumua anakuwa. Sasa lazima ujue kwamba huyu unayepigana naye kwa sasa ni nani? Ni mtu ama ni mtu ambaye amepandwa na pepo apigane na nani? Amen. Wangapi mmesha kuwepo tukiwa tunaombea watu waliopagawa mapepo hapa kanisani? Nyosheni mikono. Eti huyo mtu nikikwambia mshike mmoja unaweza? Na anakuwa na nguvu kukuzidi eh? Kwa nini? Ile ni power.
Inamuempower yeye aonekana na nguvu nyingi kukuzidi. Ukipigana na mtu kwenye matusi anayetumiwa na pepo kutukana, ukibishana na mtu kwenye matusi anayetumiwa na pepo kusema uongo, kamwe kumshinda ni kipenge. Unaweza kumshinda lakini umetumia muda mwingi sana. Yaani kama mmeanza Jumatatu kupigana, mtapigana mpaka Jumatano, ambapo angekuwa peke yake kama binadamu ungemshinda kwa dakika. Kuna mtu ananielewa? Huyo ni adui namba 2. Anaweza akawa ni mmoja lakini ana hao. Ila sasa kuna mwingine utopigana na mtu, utapigana na mamlaka ile. Mapepo yanaondolewa, sawa? Wachawi binadamu wanaondolewa, linatengenezwa ombwe, atmosphere, upepo, sijui umenielewa eh? Linapachikwa kwenye eneo, ukiingia mule unasikia hasira, ile ni mamlaka. Wachungaji wengi leo hawana kitu, si kwa sababu wanakutana na mchawi. Walikaa kwenye eneo ambalo lilimilikiwa na mamlaka ya ulimwengu wa giza. Sasa wamepeleka pale utumishi wao. Mmenielewa? Ile mamlaka. Okay. Wangapi mnamjua Mheshimiwa Rais? Wangapi mnamjua polisi? Polisi akija hajavaa nguo ya polisi ile na clown ya kofia, na akaja amevaa kofia, ni kipindi gani anatisha? Nijibuni. Akivaa kofia na ile combat, ameshika na bunduki, hiyo ni nini inayomfanya? Zile combat ni nguo kama hizi za kitambaa, ila zile nguo ndo mamlaka. Unanielewa eh? Na ndo maana askari ambaye amevaa nguo ya kiraia hatishi kama yule ambaye hajavaa nguo ya kiraia. Sasa ile mamlaka, Mama Samia ni rais wa Tanzania, si ndio hivyo? Mama ni mama mzazi wa watoto kama wamama wengine, si ndio hivyo? Ila neno rais ni nini hiyo? Kwa hiyo ile mamlaka inayoitwa rais inalindwa na usalama wa taifa, inalindwa na jeshi, inalindwa na polisi, inalindwa na raia. Mamlaka. Sasa unaweza ukawa unapigana na mamlaka, shetani hayumo, aji kukuona, ila mamlaka yake ile ndo unapambana nayo. Na ndo maana wengi hawapigani na mapepo, hawapigani na wafalme wenyewe, wanapigana na mamlaka. Sasa kwa sababu combination ya mamlaka ina vyote hivi, majeshi na nini, kwa hiyo unakuta mapepo, wanadamu, kila kitu kinakuandama wewe. Binadamu ambao walikuwa upande wa shetani watakataa kukusapoti kifedha, kwa sababu mamlaka yake haitaki pesa zake zije wapi. Binti ambaye ungemuoa, kwa sababu mzizi wake kule nyuma mababu zake walikuwa wachawi, hawataki akae na wewe, automatic anakukwe. Sijui kama mnanielewa. Hizo ni mamlaka. Sasa unaweza ukawa unajikuta unapigana kama mpiganaji, muombaji, ila kila unapoomba ndo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Sasa unajiuliza, hiki ninachopigana nacho kisiosikia maombi yangu ni kitu gani? Ni authority ndio nayogombana nayo. Lakini ya mwisho ambayo unapopigana usome kwa kina sana, ama uombe sana kabla hujaanza, upige gharama. Ufalme wenyewe, yani mfalme mwenyewe, jamaa, mnapigana, mnafika sehemu anakuja anakuambia umenisumbua muda mrefu, sasa tufanye. Na ndo kisa cha Yesu akiwa jangwani. Hapo hakutumwa pepo wala malaika aliyeasi, alienda jamaa mwe. Na wachungaji wengi wanaomiliki wilaya au wachungaji ambao wanaweza kama ninyi wengi wengi mlioko hapa ndani, wengi ninyi shetani kuwafata wenyewe ni hata aje hana huo muda. Goma liko kwetu, Kwetu sisi, kwetu akiona ametuma demu umemshinda, ametuma pepo limeshindwa, ametuma mamlaka yake imeshindwa, anakujaga mwenyewe. Hapa ndipo unaonaga huyo mtu anakamatwa na polisi, anapelekwa polisi, akifika anashtakiwa kwa makosa ya uhaini. Yani hapo anakuja yeye, mumalizane uso kwa. Na hapa ndipo vita huwa inatoka rohoni inakuja. Unasikia mchungaji ametekwa, unasikia fulani ametekwa. Na hapo utakuta mchungaji huyu au muombaji huyu au muumini huyu ambaye amefikia revo ya kupigana na mfalme uso kwa, yani maneno naye yaongea baba yanahusu nchi, yanahusu taifa. Linaweza likawa na wachungaji wengi. Kwa sasa tunaye Gwajima, mnamfahamu eh? Tunao kina Kabigumila, mmenielewa? Tunao kina Dennis, kina Kakiziba. Hawa haoni shida kutaja fulani, sio yeye. Hata ukimchukua ukaenda kumtia jera, kwake ni furaha, amepambana na mfalme mwe. Halo, ndio maana jana niliwaambia speech ya Gwajima mkiisikiliza kimwili mtadhani Gwajima anaongelea vyombo. Gwajima anamuongelea shetani anayesababisha watu wapotee, ila amewatuma kina nani na ni nani wa kukataza vyote visitokee? Sio usalama wa taifa, sijui mnanielewa eh? Sio polisi, sio, yani level aliko Gwajima pale, neno la Gwajima hata angeliongea kwa mafumbo direct litamgusa rais. Sijui mnanielewa eh? Sijui mnanielewa eh? Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo battle zinapoanza, level ya yule jamaa aliwahi tangaza Tanzania ni mali. Kwa hiyo wewe ukitawala ukawa rais, elewa kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho alishaseti mkakati wa kuimiliki. Sijui mnanielewa? Chochote utakachokifanya ambacho hakifanani na mapenzi yake ya kiroho ya upande wake aliko, baba atatoka kukuataki. Awe na jeshi, awe hana jeshi, awe hana silaha, yani atatoka tu. Kwa nini? Alishakili kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi ni mlinzi wa nini? Wa Tanzania. Amen. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo unaweza ukamwataki Gwajima ukiwa unafikiri kwamba ameongea tu. Kuna influence fulani iko nyuma inamtesa. Kwa sababu aliwahi kuitaka Tanzania isiyo na mwaga damu, anaitaka Tanzania ambayo haitaki uonevu. So mnapokuwa mnafanya vita vya maombi, ndio maana waumini wengi wa kanisa la Gwajima ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia maneno ya mtu ambaye ameshapita kwenye viwango vyao kupigana. Kwa hiyo wanaokuja kupigana naye nao wale waumini ni wale wenye kiwango cha Gwajima, wanawafyekelea mbali, hamuozeshi, mkiolewa mzai, mkikaa kazini mnafukuzwa, kisa mumejiweka kwenye level ile. Ila yeye mwenzenu anacho. Haleluya. Hata leo CCM wenyewe ukiwauliza alikuwaje mbunge, aliingiaje kwenye mneki, ilikuwa kwaje, hawaelewi. Mimi nakwambia sio kazi nyepesi mwanaume kama Magufuli aingie pale Tanganyika Packers awaambie nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima. Anamwacha mtoto wa dada yake, anaacha makada wa muda mrefu. Kumbuka Gwajima alikuwa upande wa Chadema, akamchukua yeye. Mkumbuke Gwajima huyu amezunguka taifa zima hili na mikutano na mnadi Mama Samia kila eneo anakokwenda. Na akifika umati baba unamfuata.
Anahubiri injili yake, akimaliza anamtaja Samia. Kwa nini kila nako kanyaga level yake anajiweka kwa yule mtu? Ni kwa sababu kiwango chake cha vita kwa sasa si juu ya mademu. Ninyi wenzetu hapa wengine unapigana na hips ya msichana, nyonyo ndo unayopambana nayo. Yaani ninyi vita zenu, ninyi wengine ampigane hata vita ya hela, mnapigana vita ya tako. Yaani likipita likatikisika, yani wewe unasema na unashindwa. Amen. Sasa unajua ukiwa mchungaji mwalimu wa vita unachoka sana. Yaani wewe unachanganyikiwa kabisa. Yaani mnapigana vita ya chuki ambayo Daudi mwenyewe aliikataa. Alipofika kwenye hiyo revo, vita ya chuki akaachana. Yaani kama mimi hapa, alete mtu mmoja mchungaji aje kwangu hapa ajiunge na Sauti ya Shangwe, alafu anitukane eti unataka nipigane naye. Naanza wapi? Mimi napambana na nchi hiyo hapo. Weka mchungaji unayepambana kupata kagari wakati mimi magari yanaletwa na yagawa, tunafanana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo mnapokuwa mnapigana, jua unapigana na nani. Ukijipeleka kwenye level ambayo sio yako, wanakusagiria mbali. Yani wanakusaga. Kati ya waliopotea si huyo hapa mchungaji Joshua, kwani ilikuwaje? Alianza kuomba maombi ya kwamba nakamata anga lote la Moshi, la Arusha. Wewe utaliweza wewe uko level ya kijiji. Ndio maana unaanzisha kanisa hapa wewe kama Joshua. Mtaa wa pili hawakujui kama wewe ni mchungaji. Tuna watu ni wachungaji wana uwezo wa kushinda vita ya nyumba tatu kutoka walipoweka kanisa. Nyumba sasa yeye anataka aombe maombi ya wilaya. Anakuja mkuu wa wilaya anafunga ule kanisa, hata mkuu wa wilaya aje, mwenyekiti wa kijiji anarufungiria mbali na firia mbali. Kwa hiyo ni lazima mjue mnapotaka kupigana nani ni adui yenu. Wafanyabiashara mko na mimi hapa. Hujawahi ona mtu anafungua duka ndani ya miezi mitatu linafilisika? Vita yake huyo anatakiwa aendelee kuuza senene na kumbikumbi na chumvi, au arudi kwenye ugoro. Haruhusiwi kuanza duka la jumla. Unalianzaje? Revo yako wewe, vita yako ni ya ugoro. Kwa hiyo nikiona watu wanaongea kanisani wananipaga shida sana. Let us continue, ngoja tusome tujifunze, kwa sababu mnataka kujua vitu vya sirini sana. Kwa hiyo hata ninyi walokole mnapokuwa kwenye maombi humu kanisani, usiombe ninavyoomba napoita Tanzania, Kenya, Rwanda. Hebu funga domo usiaite, kesho unakufa. Wewe ombea mkeo tu, Bwana napambana na kila anayetongoza mke wangu, ndio level yako. Ukija kwenye level yangu wanakuua asubuhi. Nina mtu alienda kuniombea. Alienda kuniombea mimi, Bwana anilinde, Mungu anitunze. Kufika asubuhi alikuwa amekungutwa fimbo. Yaani mwili wote, yaani ule mwili wote. Yaani ule mwili wote waliotumwa ni wale wanaoniwindaga hawanipati. Wakamalizia hasira kwa nani? Kwake. Alikungutwa, akaja hapa kanisani anaonyesha, baba wamenipiga, ona. Nikamwambia kuanzia leo usiniombee wewe. Wewe sasa ombea magari ya kanisa. Wewe sasa ombea viti vya kanisa. Kwa sababu kuna watu wako humu kanisani, level yako ni kuombea viti vya nini? Kwa mfano Teacher Edo anatakiwa aombee nini? Aniombee mimi? Anatakiwa aombee kinanda kisiungue. Ndo wajibu wake. Yaani siku akiomba maombi ya kuleta milioni 100, dhambi. Wanamkunguta viboko, anaugua mwezi mzima. Wako wachungaji tunao kanisani hapa, usimpe maombi ya kuombea hata chakula cha jikoni. Kosa. Akiomba kesho mnakuta sumu. Kwa sababu uwezo wa kuzuia ile sumu hana. Ndio maana nikaja kwenu kwamba kwa sababu tuko kwenye utangulizi, mwache niwafundishe sasa muone kwa nini watu wengi wamepigwa. Kitu ambacho mnatakiwa mkijue kuanzia leo, upande wa mshindwa una watu wengi kuliko upande wa mshinda. Kwa hiyo kabla mjaanza vita mjichague.
Mjijue kwamba fulani ni mwenzangu, fulani ni mwenzangu. Ukijichanganya ukawazoa ukawaleta kwamba mtaomba pamoja, utaomba na wa upande wake. Ndio maana prayer partners ni wagumu. Bwana asifiwe. Mmeshagundua kwamba mkija kanisani hapa kuombewa, siruhusu hata mmoja atamke neno wakati naombea watu. Nitamruhusu Msamaria, Pastor Ray na watumishi wengine wengine, mmenielewa eh? Nitamwambia wewe ombea kitu fulani, kwa sababu hawa wameshatoka, wameingia kwenye level fulani. Umenielewa? Ambayo wana uwezo wa kukabili nguvu za nini? Ukimpeleka Moze aombee mtu ibadani, hey, wakati amefanya toba jana. Eti, umetubu lini mzee? Tuambie ukweli. Juzi usiku. Tangu amekuwa mchungaji una miaka mingapi sasa hivi? Miaka kama 10, kama Isaya. Yaani huyu na Isaya wanafanana. Isaya alikuwa nabii miaka 6. Sura ya kwanza anatabiri, sura ya pili anatabiri, sura ya tatu anatabiri, sura ya nne ya Isaya anatabiri, sura ya tano anatabiri, sura ya sita ndo anamuona Bwana, anagundua midomo yake ni micha. Sijui unanielewa eh? Ayubu na miaka yake yote 48 aliyokuwa anaishi duniani alitubu na kusema kwamba nimemkosea Mungu baada ya kipigo kwa miaka 40 na ngapi? Kwa hiyo unaweza ukawa ni mchungaji unasafiri, unaona unaombea mapepo yanatoka, aliyeyatoa sio wewe. Amen. Na kuna muda mwingine shetani anaweza akakutumia wewe kutoa mapepo vizuri tu, ili akuencourage ubaki hivyo hivyo, ujue una nguvu za nani. Wachungaji wengi, walimu wengi, manabii wengi, waimbaji wengi wanatumiwa na shetani kutoa mapepo wenzake. Kawaida sana. Niliwahi kuwaeleza, ukiona unamwombea mtu mwenye mapepo ambaye hajaokoka, ambaye hujasali naye miezi 3, akarudi tena kanisani, yaani amekuja mara ya kwanza ukamwombea mapepo yametoka, akarudi tena ukakuta mapepo yale hana, umenielewa, hayadondoki tena, jua wewe na yeye mnafanana. Hakuna mtu aliyewahi kuombewa mapepo yakatoka siku, unahitaji wiki 3, wiki 4. Kwa sababu kumbuka, huyo unayemwombea mapepo yatoke, akitoka akaenda, anarudi kwenye kijiji kile kile cha mapepo yale yale, anakaa wiki nzima jaja, anabishana na mume wake, anadanganya jirani yake, anafanya vitu hivi vyote. Akivifanya yale majamaa yanajikusanya na kufanyaje? Yesu anasema likimtoka mtu pepo linaenda linatafuta pa kukaa, likirudi nakuta hii nyumba imesafishwa na haiko, haliji tena peke yake, anakuja mengine mangapi? Ndio maana unakutaga watu wenye mapepo, usimwamini anapoanguka mara moja ukajua ameisha. Hayaishagi. Ndio maana mwenye mapepo anatakiwa aombewe almost miezi 3. Hapo kumbuka, unavyomwombea unamfundisha, anajua kujisimamia taratibu. Tabia fulani anakaacha, katabia fulani anakaacha, matokeo yake anakuwa clean. Haleluya. Factor namba 2, namba 3, sorry. Namba 3, unapotaka kupigana vita, jambo la tatu, kabla hujaomba maombi ya vita kupambana, andika, pima. Una uzoefu kiwango gani? Una nguvu kiwango gani cha kumkabili yule jamaa hata kama Yesu hatakuja? Hapa huwa tunapima imani, kwa sababu iwapo Yesu hatakuja kukusaidia, kitakachokusaidia imani. Hapa ndipo Yesu aliposema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, punje ya nini? Ya haradali, mwaweza kuhamisha mlima. Maana yake mwaweza kumkabili shetani. Paulo anaandika muwe na imani ambayo ni grili itakayozima mishale yote ya nani? Yaani wakati Yesu hajaja kufika kukusaidia au malaika wa mbinguni kukusaidia, imani yako tu ikutunze pale kanisani, usihame mpaka siku ukisaidiwa. Jambo hili limetokea wakati wa Daniel, kama mnakumbuka. Ametia nia kuomba, akapewa majibu siku ile ile siku, ila majibu yake akazuiliwa siku ngapi?
21. Kwa imani alibaki pale pale akingoja nini? Sasa chunguzo na kiwango gani cha nini? Yaani kama unaona ukikosa hela ni lazima uende kujiuza tu upate hela ya kula, nikuthibitishie, achana na vita na nani? Jambo la tatu, la nne, angalia wokovu wako una muda gani tangu umeokoka. Wokovu yani kabla hujapigana vita, chungulia kwa umbali wokovu wako umesimama na Yesu kiwango. Ukiona unalegalega, kuna muda kiu ya kuja kanisani inapotea, kuna muda kiu ya kushuhudia matendo magumu ya Mungu yanapotea. Usitamke na kuvunja shetani, usitamke kwa namna yoyo. Yani hilo neno shetani liondoe kinywani. Ndiyo maana mfumo wa vita wanapigana wazoefu. Biblia inasema mtu ambaye ameoa hivi karibuni katika Israeli, mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 au mtu mzima asiende. Wanaoenda vitani wawe ni wale ambao wanajua kanuni za nini? Za vita. Sasa ninyi ambao mmeokoka wiki jana, mmeingizwa kwenye makanisa, alafu wakati wenzanu wanafanya hivi mikono na haribu na haribu, na ninyi mnaharibu, wataharibu miguu, uchumi, pesa na kila kitu. Chunguza una wokovu kiwango gani. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa lichunguze kwa makini sana, angalia wewe ni mtu wa Injili. Kama sio mtu wa Injili, usitamke tena neno shetani. Yaani kama wewe ni muumini unayetoka nyumbani na kuja kanisani, unahubiriwa, unaenda nyumbani, unaangalia TV, huwezi kumshuhudia mtu habari za Yesu, huwezi kusimama kusema lolote, wewe na vita na shetani achana. Haleluya, Bwana asifiwe. Jambo la saba, kama umegundua huna haki, ufanyi haki mbele za Bwana kutimiza matakwa yake, na ufanyi haki kwa wanadamu wenzako, siku yoyote shetani akikwambia alo, muitikie abe na kuja, kwa sababu ni haki tu. Ni nini inayopatikana kwa njia ya Kristo na ya kwako binafsi. Ndio hapo mnasikia Biblia inasema mtoto Yesu akakua akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Sasa kama utagundua una haki mbele za Bwana, umejichunguza ukagundua hauna haki, hata neno shetani usipite mtaa wangu usiliseme. Ndio maana mumefuatilia maisha yangu, mimi ni mpambanaji sana katika ulimwengu wa roho, nakaa sana kanisani kuliko mtaa, kulinda haki, kulinda, kwa sababu kitendo cha kuzurura kule, kuna mtu utakuwa na drive gari, utampigia honi, atakutumia tusi, utakasirika. Haki inafanyaje? So I always remain detained. Amen. Sasa kwa sababu ni utangulizi, natamani kuambia hivi, kila mtu kabla hujaanza vita, hakikisha umefanya toba ya kweli na umemjua jua Yesu angalau miaka 2. Ukiokoka leo, usipigane vita yako yote, mpe mchungaji wako. Umeota ndoto mbaya, mwambie baba, nimeota mbaya. Umefanya hivi, mpe baba yako wa kiroho. Wewe usijipeleke, acha akukave kwanza, baadaye akiona umekomaa. Mnafahamu mimi na watoto wa kike na wachungaji nao hapa, kuna wachungaji hawajaishika maiki yangu wakakanyaga pale. Ninao miaka.
Ila kuna baadhi wamekanyaga wapi? Na kama ni wengi wanaohubiriaga hapo, sijui ni watatu, ni wangapi? Wanne. Yuko Msamaria, Pastor Ray, Esther, Makoka, Makoka alishapandishwa pale sasa hivi. Wako kama watano. Yuko Makoka, Pastor Ray, Msamaria, Alex Kongwa eti. Johnson alishapanda huko? Wapi? Sijawahi kumpandisha hubiri huko. Kwenda kama alihubiri nikiwa amepandishwa na Askofu Msamaria. Basi hawazidi sita kwenye wachungaji kama 100 na kitu. Si kwamba sio watumishi wa Mungu, ila level za kukabili taifa bado hawajafika. Karibu nikomee tu hapo kwa sasa katika utangulizi huu. Nadhani kesho tutaanza sura ya kwanza. Kama una swali niulize, na wapandisha watu mtandaoni hapa laini pia na mlioko hapo unaweza ukashika mic ukaniuliza swali. Karibu sana. Thomas Sankara natamani upande hapa. Purity Man natamani upande hapa. Karibu. Esther panda hapo tuongee. Thomas karibu. Unapopanda unaruhusiwa kuniuliza swali kwenye yale ambayo nimefundisha ama kutoa maelezo uliyoyasikia. Karibu sana. Karibu Thomas. Amen.